Sio sisi, sio sisi. Sio sisi.
Zombi wa kijiji unaleta mabala. Zombi wa kijiji, zombi wa kijiji, ukienda raha leo, zombi upo, ukienda maendeleo, zombi upo, ukienda Kilombero, zombi upo, zombi wa kijiji, zombi wa kijiji, watu hawana amani, watu wanateseka, watu wanahangaika.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema za hapa.
Salama.
Mimi nimekuja, kuna shida, nataka unisaidie. Nyumbani kwangu nani, sina hata unga, mboga.
Naomba nisaidie, unipe angalau hela kidogo au hata kama kibarua unisaidie nifue nini au kulima nyasi kilotini pako hapa. Hivyo tu dada yangu.
Hivi nyinyi wanakijiji hapa mbona mna maajabu hivi eh? Kijiji chote mnitegemee mimi, sina kazi ya kukupa wewe. Hebu ondoka.
Nisaidie Mwamvita.
Si uondoke au uelewe au?
Hata kuoshaosha vyombo kidogo.
Naomba ondoka, umeelewa?
Haya.
Mbona wana michosho hivi? Abe, nani nado?
Ya.
Pita.
Asante. Habari?
Salama za kwenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Wewe madam wewe. Sisi tumekuja kwa ajili ya mchango leo, nipigia simu tukuja kukusikilizia unatupangaje?
Ah, sawa. Nina shida ya miti kama 100 hivi. Nataka hapo nje mnijengee banda la kuku.
Ndio.
Kwa mjitahidi ndani ya siku 2 hizi kila kitu kiwepo tayari.
Usiwaze madam, limeisha.
Sawa, naomba mjitahidi jamani.
Tena hata siku mbili zenyewe nyingi, hata kesho tu kuna wanangu pale saa 62 chekelea. Tupo sita, tukifanya kazi hiyo kesho tu tunamaliza.
Sawa.
Kwa hiyo sio na shaka, usuli imeisha.
Haya, sawa.
Usiwaze madam.
Haya.
Ah, sawa, hamna shida. Sisi tunaondoka hapo tukija kuelewa tu hilo.
Haya, kwa lini?
Ah, asante. Siku nyingine.
Haya.
Tena uende kwa mganga. Anaenda kusaidia nini we?
Ndio. Masharti si tumevunja na yale aliyatoa yeye.
Mimi najua kama masharti tumeyavunja. Sasa sio tuende kwa mganga au tuende kwanza kwa Mwamvita. Mwamvita yule inawezekana yeye atakuwa na njia kutusaidia sisi. Sio tena tuende kwa mganga hapo hatutaenda kufanikiwa kitu chochote.
Kwa Mwamvita. Basi tuende huko huko kwa Mwamvita huko.
Ila Mwamvita ana imani. Ni kama alifanya vile. Hey. Hey, yule ana roho saba.
Wewe nimekwambia kwanza Mwamvita sio kumfuata.
Yule
Kiumbe kile uchukue uje kukaa naye ndani. Ya, wewe jitu limetisha lile. Yule nimekwambia hivi hapatikani dunia hii. Labda dunia saba ndo namkuta kiumbe kile.
Inawezekana mwenzetu hajakuta kama vile tulivyomkuta sisi. Amekuta kidogo mwenzetu kidogo anashughulika. Sasa wewe vile.
Alafu ndio inawezekana masharti magumu hayo wametupatia sisi. Inawezekana yeye Mwamvita alimkuta tu amekaa yuko safi, amepiga suti zake, amenyonga tai, amevaa mkuki moyoni, ndo akanchukua akaja kukaa naye huko. Lakini kama alimkuta vile asingenchukua na yeye masharti hayo angevunja, asingeweza.
Kweli. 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 Hata mimi nimeona. Maana haiwezekani wewe mtu yuko vile, yani anatishia amani. Yaani hii ana midamu midamu, yani haeleweki. Alafu kabisa unamchukua unaenda naye kwako.
Nywele hizo, yani nywele hizo. Yule sijui alifariki yani miaka 2000 iliyopita.
Kwanza basi usiongeongee mtu akaja kututokea.
Chungulia kwanza aje lakini.
Ah, wewe achungulie nani?
Ndo naogopa.
Nisiogope je? Uogope wewe mwanaume nishindwa mimi? Ah, wewe.
Kwanza pale nilipangia nitoke mpini huo.
Sasa nikuachisha nini?
Kiumbe kile hata.
Niulie maana maisha haya nishachoka nayo.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Habari?
Nzuri, kwema.
Wema. Hey, karibu, ngoja nikuchukulie siti.
Haya.
Hamna hata viti, kalia ntori, karibu.
Hamna shida.
Haya.
Ya kawaida hayo.
Haya, ngoja. Karibu mgeni.
Haya, asante. Dada, samahani.
Bila samani.
Kuna mdada namuulizia hapa.
Mdada gani huyo?
Anaitwa Mwamvita.
Mwamvita, Mwamvita, Mwamvita yupi?
Mwamvita Mahesabu.
Ah, nishampata, namjua.
Unamjua?
Eh.
Huyo ni mtoto wangu.
Mtoto wako?
Eh, mtoto wa dada huyo.
Ah, basi sawa, namfahamu.
Unamjua?
Eh.
Sasa nilipenda unisindikize nikakujue kwake.
Ah, sasa kwa leo hapa, si unaona mwenyewe kuna vyombo hapo. Mahindi inabidi niyaweke jikoni na muda umeshaenda.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Utapumzika hapa kwa leo, asubuhi mimi nitakupeleka huko kwa Mwamvita.
Kwa hiyo hapo unaishi na nani?
Hapa niko mimi na mdogo wangu sijui na dada yangu ndo tunaishi hapa.
Kwa hiyo hujaolewa dada?
Mimi sijaolewa. Ningeolewa jamani, si ungemuona mume wangu hapa. Naona nilikuwa nalalamika hapa vyombo kuosha osha hapa.
Una matatizo gani?
Na matatizo gani wanaume wajitokezi udugu.
Basi sawa, tutaongea.
Haya sawa.
Mimi ngoja.
Ngoja mimi nikakuwekea begi ndani upumzike. Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani, sawa eh?
Haya, hamna shida. Asante.
Kesho mimi nitakusindikiza huko kwa huyo Mwamvita.
Sawa.
Haya.
Mnashindwa hata kubisha hodi.
Odio ya nini? Tutekebisha sisi hapa ya nini? Hivi wewe ungeweza? Wewe ungeweza? Na kuuliza wewe ungeweza?
Kuweza nini?
Wewe ile dawa sisi tumeenda kupuliza kule, kimekuja jitu ambaye alieleweki, sijawahi kuliona dunia hii, labda dunia saba ndio utamkuta kiumbe kama hicho. Wewe kuweza?
Sikia. Maji ukiavulia nguo, shati uyaoge.
Sasa sisi hapa tumekimbia uchi. Tumekimbia uchi. Hatuwezi kuoga maji kama yale. Wewe kuweza?
Mwamvita, nikuulize kitu. Ina maana wewe masharti yako mwingine huyo mganga alikupa masharti ya kwenda kumkuta kumtolea jitu juu kumfanyaje? Yaani ulikuta kabisa msamaha vile vile kama tulivyokuta sisi.
Wewe leo palikuwa pa kuniuliza mimi swali.
Ah, sawa. Uliniambia sijui una kifua jitu nani? Mimi sikujua kama ndo atakuna kutana na tu. Yaani ana mikucha mirefu mirefu sijui uko. Wewe ndo kabisa wewe ndugu yangu amezidiwa.
We baba, naomba ondokeni katika hii nyumba. Endeleeni na umaskini wenu, kazi kwenu.
Kazi.
Hivi wewe unajielewa lakini unachosema?
Ondokeni.
Unajielewa unachosema?
Najielewa ndio.
Tuondoke si tuondoke wapi? Sasa si huko tumekimbia, tumekimbia huyo huyo. Tumekuja kwako hapa na hatutoki, tunakaa hapa hapa.
Naomba ondokeni. Umaskini wenu pelekeni huko, sio hapa.
Mume wangu, twende. Haya mambo tuyawezi. Huyu ana hatari. Inawezekana
Wewe huyu hapa alimpa kiumbe laini laini. Hawakumtolea kiumbe kama kile.
Kiumbe laini laini. Yaani nyinyi katika hii dunia, nyinyi ndo ajabu sana.
kivipi?
Naomba ondokeni katika hii nyumba, mtaniletea mikosi. Kwani hamuelewi?
Mpaka shoga yangu na mikosi. Sio kwa jitulile. Ah.
Maskini hata nguo zenyewe hazieleweki.